Ikiwa zimesalia siku za kuhesabu kabla ya kuanza kwa mvua ya El Nino katika maeneo mbalimbali nchini, serikali imeendelea kufanya kile iwezalo kuhakikisha athari zake zinashughulikiwa ipasavyo na kuepuka madhara na maafa.
Our children are preparing for national examinations while their parents are ready to harvest. The business community is crossing the country in rebuilding the economy as the government implements massive infrastructural projects for better service delivery to the people. All these and more other undertakings will be interrupted.
Ikizingatiwa mvua hii inajiri wakati ambapo ni msimu wa mavuno kwa baadhi ya wakulima na mitihani ya kitaifa kwa wanafunzi nchini, serikali imesema itatumia mbinu zote kuhakikisha hali inasalia shwari, ikiwemo utumizi wa wanajeshi na vijana wa shirika la NYS.
El Nino is beyond county governments. El Nino is beyond the national government. El Nino is beyond our development partners. That is why we must work together by leveraging our diverse capacities in technical and financial resources.
Naibu Rais Rigathi Gachagua pia ameutaka uongozi katika maeneo ya miji kama vile Nairobi kuhakikisha wanachimba mitaro hasa katika mitaa ya makazi.
There is a high likelihood of lightning strikes, and it's important to be careful about this.
We also recognize that with the expansion of our towns, we have not matched drainage systems as required.
Kuhusu swala la ufadhili, mapendekezo kadhaa yalitolewa na wadau mbalimbali. Magavana wametaka serikali ya kitaifa itoe angalau asilimia 50 ya fedha zao za kushughulikia hali za dharura ili kuwezesha kufanikisha mikakati walionayo ya kukabiliana na athari za El Nino.
The resources available to Kenya is about $250 million, and that translates to about 35 billion shillings, and it's given as an emergency drawback.
We need to start now having a discussion and our preparedness in terms of resources from the Civil Contingency Fund.
Serikali pia imetakiwa kusaidia wakulima kupata namna ya kukausha mazao yao katika msimu huu.
The maize farmers, especially in Bungoma, Trans Nzoia and parts of Kakamega, are beginning to harvest now. So if we don't, and they're already beginning to get challenges in drying the maize. So if we can hasten that, we'll be able to manage the post-harvest losses that can easily be experienced.
Kongamano hili la wadau mbalimbali linalenga kuwakinga Wakenya dhidi ya madhara ama athari za mvua ya El Nino inayotarajiwa. Hata hivyo, kibarua kikubwa ni jinsi ya kukusanya rasilimali inayostahili ili kuwafikia hilo. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.